Matayarisho ya mwisho yanaendelea katika uwanja wa Kasarani kwa hafla ya uapisho wa rais wa tano wa Kenya William Samoei Ruto. Kamati andalizi ya masuala ya mpito inasema kila kitu sasa kiko tayari kwa hafla hiyo ambapo Rais Uhuru Kenyatta atamkabidhi mamlaka rais mteule William Ruto. Hivi sasa tunaungana naye moja kwa moja Njoroge Gatete Njoroge kutoka uwanja huo wa Kasarani atuarifu tu masuala yako vipi? Gatete, najua umetuarifu kwamba kila kitu kishwari. Wananchi watazamie nini kuanzia kesho asubuhi?
Naam, Nimrod, vile tu ambavyo umesema ni kuwa tuko katika uwanja wa Kasarani na ni hapa ndipo rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto atakula kila kiapo cha kuweza kuchukua hatamu za uongozi kutoka kwa rais anayeondoka Uhuru Kenyatta. Na basi Nimrod, ni kwamba maandalizi hapa yameweza kukamilika. Muda mchache uliopita, kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika uwanja huu ni kuwa kulikuwa na vikosi vya ulinzi na wanajeshi wa nchi kavu, wanajeshi wa majini na wale wanajeshi wa anga ambao walikuwa tu wakifanya maandalizi ya mwisho mwisho, ile ambayo tunaitambua kama parade. Kulikuwa na ile parade ambayo walikuwa wanafanya tu matayarisho ya mwisho mwisho, na pia kulikuwa na maafisa wakuu wa vikosi vya ulinzi wakiongozwa na naibu mkuu wa majeshi Luteni Jenerali Francis Ogolla na kamanda wa jeshi nchi kavu Peter Mbogo Njiru ambao walifika hapa kuweza tu kushuhudia matayarisho hayo ya mwisho ya wanajeshi ambayo watakuwa wakiyafanya hapo kesho. Kulingana na taarifa zile ambazo tumeweza kupokea ni kwamba shughuli nzima ile ya rais anayeondoka Uhuru Kenyatta kuweza kukagua gwaride na kuja hapa na idara ya mahakama kuweza kuendeleza shughuli nzima ya kuweza kumwapisha na hata kufikia muda ule ambapo rais ambaye ataapishwa William Ruto kuweza kutoa ruhusa kwa wanajeshi ambao watakuwa wameweka gwaride kwa kuweza kuondoka uwanjani. Itaweza kuchukua muda wa takriban saa moja hivi, lakini vile ambavyo mpiga picha wangu anaweza kuonyesha ni kuwa hawa ni viongozi wa kidini, viongozi wa makanisa ambao wamefika hapa wanaandaa tu maombi ili kuona ya kwamba shughuli ambayo itakuwa ikiendelea hapo kesho basi itakuwa shughuli ambayo haitakuwa na dosari lolote, wakikabidhi tu taifa mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunaona ni makasisi ambao wamepiga magoti hapa. Shughuli hiyo ndiyo ambayo inaendelea kwa sasa, makasisi hao wakifika hapa kuomba tayari kwa sherehe ya kesho, lakini maandalizi mengine yanaendelea. Tumeweza tu kuona kuna wale ambao wanapanga sehemu ambayo maafisa ama jaji mkuu ataweza kuketi naye, na labda mpiga picha wangu tu aweze kuelekeza sehemu ile. Iwapo unaweza kuona pale kuna meza, kuna viti, ni katika sehemu ile ambapo basi rais mteule William Samoei Ruto na naibu rais mteule Rigathi Gachagua basi watakuwa wakikula kiapo na kuweza tu kutia sahihi mkataba ambao wanaingia na wananchi wa Kenya ili kuweza tu kuchukua hatamu za uongozi kutoka kwa rais anayeondoka Uhuru Kenyatta. Ni katika eneo hilo Nimrod, ambapo pia shughuli ya kuweza kukabidhiwa vile vifaa vya kuonyesha kwamba ndiye rais. Kuna vifaa, kuna ule upanga ambao ataweza kukabidhiwa, ataweza pia kukabidhiwa katiba na pia ataweza kukabidhiwa hata bendera. Basi shughuli nzima itaendelea katika sehemu ambayo unaweza kuiona kwa sasa, ni ndio maandalizi tu haya ya mwisho mwisho, lakini hapa katikati ya uwanja maandalizi yamekamilika, viti vimepangwa, lakini yale maandalizi ambayo tunayaona sasa ambayo ni ya mwisho mwisho ni kuweza tukupanga eneo ambapo wawili hao, yule ni rais mteule William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wataweza kukula kiapo. Na iwapo mpiga picha wangu anaweza kuelekeza, kuna kiti hapa tulipo ni kwamba hapa ndipo sherehe, hapa ndipo rais wa tano wa Kenya William Samoei Ruto ataketi. Unaona kuna kiti pale, kuna glesi ya maji.
Hapa ndipo rais wa tano William Samoei Ruto ataketi baada ya kuapishwa na kuchukua hatamu za uongozi. Nimrod, tutaendelea kukita kambi tu hapa ili kuweza kuwajuza watazamaji wetu ni yepi ambayo yatakuwa yanaendelea. Tunataraji kuwa kamati inayoshughulikia kipindi hiki cha mpito wataweza kufika hapa na kuweza kutupa taarifa kuhusiana na maandalizi yamefikia hapa wapi, lakini kile ambacho tunafahamu, Nimrod, ni kuwa wananchi wataruhusiwa kuanza kuingia katika uwanja wa Kasarani kesho mwendo wa saa 10 asubuhi, tayari kwa sherehe ambayo itaanza mwendo wa saa 4 hadi mwendo wa saa 8. Nimrod.
Asante sana Gatete Njoroge huyo akitupa ufafanuzi wa shughuli zilivyofikia na hali itakavyokuwa hapo kesho, akituonyesha taswira kamili haswa katika jukwaa ambalo litakuwa linatumiwa katika uapisho wa rais mteule William Samoei Ruto na hatimaye kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Bila shaka sisi hapa katika runinga Citizen tutakuwa tunarusha hewani matukio ya moja kwa moja kutoka ugani Kasarani hapo kesho.